Rapper Mex Cortez jana kupitia Twitter aliweka hii hapa picha ambayo inaonyesha jumla ya views ambazo Diamond Platnumz na Burna Boy wanazo. Unafahamu kwamba hivi karibuni Burna Boy amechukua kile kiti kilichokuwa kinashikiliwa na Diamond cha msanii wa chini ya jangwa la Sahara hapa barani Afrika ambaye alikuwa na jumla ya views nyingi zaidi kwenye channel yake ya YouTube, ambapo sasa hivi kwa mujibu wa hii hapa, of course numbers zimebadilika, lakini kwa mujibu wa hii picha inavyoonekana hapa ni kwamba Diamond alikuwa na views bilioni 2 na milioni 244 na kuendelea huko, alafu Burna Boy alikuwa na views bilioni 2 na milioni 249 na kuendelea huko. Kwa hiyo amempita Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa subscribers idadi, Diamond bado anao wengi zaidi kumzidi Burna Boy. Diamond ana takriban subscribers milioni 7.97, halafu Burna Boy subscribers milioni 4.12 kwa zinazoonekana kwenye hii hapa picha. Na ukiangalia Diamond Platnumz ana video 867, halafu Burna Boy yeye ana video 191. Kwa hiyo Burna ana video chache kulinganisha na Diamond Platnumz. Sasa Mex Cortez akaandika quality over quantity, akimaanisha kwamba kuna mmoja hapa ana video chache lakini zenye quality, halafu kuna mwingine ana video nyingi ambazo hazina quality, kwa maana ya kwamba Burna Boy anazo video chache zenye quality, wakati Diamond ana mavideo mengi hayana quality. Hicho ndicho alichomaanisha kwamba quality over quantity. Kwa wengi hii imetafsiriwa kama ni kijembe cha Mex Cortez kwenda kwa Diamond Platnumz, na hata jinsi huku chini watu wanavyojibu. Kwa mfano huyu hapa anamwambia da, hapo alicomment tu kaifanya special mtu wa mi quantity bana. Unaona, so unakumbuka Mex Cortez alishiriki pia kwenye ile challenge ya Tapita ambapo alikuwa na mshikaji wake Fresh Like R, na walifanya vizuri sana, miongoni mwa zile kazi ambazo wengi walihisi kwamba Diamond angezichagua kwa sababu alikuwa amepanga kwamba atafanya remix na waliofanya vizuri, lakini hiyo haikuwahi kufanyika. Cortez akamjibu hapa, kuzidiwa ni kawaida. Kuna huyu anasema mmoja anatoka katika nchi yenye watu milioni 200 plus, mwingine ndio kwanza kwao wamefika milioni 60 juzi. Mmoja Kiingereza ni lugha yake, mwingine ndio kwanza amejitafuta tafuta na kukipata kwa kuungaunga. Now you know who is on top. Kwenye digital Nigeria wanafanya vizuri sana. Diamond YouTube tu kwa streams anawashinda wengi, hata artist toka Nigeria, ila kwenye streaming platforms huko wamemgalagaza sana I say. Mwingine anasema lakini bonge la afya, anasema lakini kingine bongo sisi mashabiki upande wa digital tunafeli sana. Mwingine anasema still kudos to Diamond. Word Quavo kama Quavo, wewe ni hip hop artist wa nchi gani mwanetu? Shida hao ni wabongo ambao hawana impact wa platinum compared na hao wengine ni worldwide. Kinachokuuma hapa ni kwamba amekuzidi kila kitu, as if nawe huimbi. Alafu huku chini kazi kumdisi Lunya tu, ona sasa. Mwingine kamtukana hapa, alafu tupe wewe quality, huyu anamwambia hivyo. Ila wasanii wa bongo mnamdisi Quavo, lakini ndio role model wenu. Alafu mwingine anasema what's blood cooking? Acha kijana apige kazi, wabongo tunapenda quantity. Tupe zako mzee, na wewe si msanii, kazi kukompea wenzio. Nyie marapo wa bailingo jau sana na mwenzio wa job, kimaanisha wa kazi. Sasa hao ndo mnatakiwa mlinganishe naye, sio watu wa huku kwenu Kariakoo. Mwingine anasema unapenda sana fujo bailingo bwana, haya na wewe tukompee na Nasty C. Ukamwambia hivyo. Tupe walau quantity tu kutoka kwako, we don't even want to see quality from you, au sio? Alafu mwingine anamwambia both wins, wakati Quavo anaongoza ulikuwa wapi kusema mwana wetu? Na wewe si msanii, weka quality yako tuione. Chipukizi wenzako huwa wafanye hivyo, ungekaa nao moyoni tu, hiyo usingepungukiwa kitu. Utaishia kuperform kwenye TOT Bonanza. Afu kamcheka. Watanzania bana, maneno mengi sana, ila cha msingi Diamond ana muda na maneno yenu, hana muda na maneno yenu, hicho ndo cha msingi. Alafu anamwambia tatizo bongo mashauzi mengi. Okay. Ifike mahali huyu jamaa mumpumzishe, mnamtafuta sana kiki kupitia yeye, hapo hapo mnamkandia as if nyinyi sio wasanii. Alafu anasema sema underground rappers mnakuaga na IQ kidogo sana, no wonder hamtoboi. Okay. So ndo hivyo wengi wanahisi, na of course ndivyo inavyoonekana kwamba Mex Cortez hapa kamchana Diamond, kamkejeli kiaina kwamba yeye ana mavideo mengi hayana quantity, wakati mwenzie ana video chache zenye quality. Well, mtazamo wake huo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.